Wa 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ng'oka uende, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Ambapo sehemu naipenda kabisa ni hii, isikilize. Wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Ngoja nikupe hapo ufunuo. Mungu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Tunaamini kabisa hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Haleluya. Lakini kitu cha ajabu, Yesu anasema hivi, mkiamini, mkiwa na imani ndogo kama punje ya, sio imani kubwa, akasema imani ndogo ambayo Yesu anaamini kila Mkristo anaweza akaifikia. Ngoja nikwambie, Yesu alikuwa hataki watu wanafunzi wake wawe na imani kama ya kwako. Alikuwa anataka wawe na imani ndogo tu. Haleluya. Haleluya. Akasema mkiwa na imani hiyo mtauambia mlima huu ng'oka ukatupe kule na utafanyaje? Utaenda. Lakini halitakuwepo neno lolote lisilowezekana. Sio kwa Mungu, anasema hivi kwenu. Sio, unanielewa? Maana yake ni nini? Mungu ametupa mamlaka na neema ya kufanya mambo yote kwa niaba yake. Haleluya. Mungu ametupa neema na mamlaka ya kufanya mambo yote kwa niaba yake. Wanafunzi walikuwa wanafanya vile kwa niaba ya Yesu kwenda kukemea lile pepo. Ndio maana iliposhindikana ilibidi wapewe rufaa. Pepo alipewa rufaa kwenda kwa nani? Unanielewa? Kwa hiyo kama angetoka hakuna haja ya kuja Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiwango cha imani yao kilishindwa kutoa pepo la aina ile. Lakini Yesu aliwaambia kwamba nyinyi, kwa maana nyingine kwamba imani yao ilikuwa ni ndogo zaidi ya punje ya haradali. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anatamani imani zetu tuzitumie kubadilisha kila aina ya tatizo ambalo tunalokutana nalo. Ndio maana amesema hivi, hakutakuwa na neno lisilowezekana kwenu, sio kwa Mungu. Hiyo Mungu kashamaliza. Kwa maana nyingine, Mungu hahusiki na utatuzi wa mambo yote kwenu. Ngise Mungu hahusiki na utatuzi wa matatizo yako yote. Wewe ndio unatakiwa utatue. Sijui kama nimeongea neno gumu sana. Sasa mtumishi, wote simuombe Mungu. Utanielewa. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Wangapi wanamuomba Mungu? Tuanzie hapo kwanza, ili uweze kunielewa. Si wote tunamuomba Mungu? Je, wangapi tumejibiwa maombi yetu na Mungu? Yote tumejibiwa au mengine hatujajibiwa? Kwa nini mengine hatujajibiwa, mengine tumejibiwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yote, ngoja nikwambie, Mungu hawezi kushuka juu mbinguni akaja Mtwivila hapa akaanza kutembea kila nyumba akishuhudia na kuhubiri watu. Ngoja nikwambie. Kornelio alikuwa ni mtu wa Mungu. Nikupe mfano mzuri. Biblia inasema hivi, alikuwa ni akida wa kikosi, alikuwa mcha Mungu, aliyetoa sadaka na kuomba kila siku. Mungu alimpenda yule mtu kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu. Haleluya. Mungu akataka ampe neema ya wokovu. Haleluya. Alikuwa ni mtu wa kawaida, sio kwamba alikuwa ameokoka, alikuwa ni mtu wa kawaida, ni mtu wa dini, mwenye hofu ya Mungu, yaani ni mtu wa dini tu, mshika dini mzuri sana. Haleluya. Alikuwa na hekima pia ya kidini. Mungu akataka amfanye azaliwe mara ya pili. Malaika akamtokea akamwambia, mtafute mtu anaitwa Simoni Petro, mtafute huyo mtu. Haleluya. Wewe unafikiri kwa nini malaika asingefika pale akaanza kupiga injili? Kama malaika ameweza kushuka na akamwambia mtafute mtu anaitwa Simoni Petro aje akuambie akupasayo kufanya. Kwani alikuwa anashindwa kumhubiria pale wamalizane naye pale? Haleluya. Kuna vitu Mungu ametuachia sisi kwa sababu ametupa hiyo neema na mamlaka yake. Kwa njia ya imani hakuna neno ambalo litakuwa haliwezekani.